Huku mitihani ya kutathmini ratba ya shule ikiendelea katika shule zote za msingi humu nchini, wakuu wa shule sasa wanaitaka serikali kusambaza karatasi za mitihani hiyo kama wanavyofanya wakati wa mitihani ya kitaifa. Wito huo umetolewa huku baadhi ya shule zikiendelea kulalamikia uhaba wa fedha za kuchapisha karatasi, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Laura Otieno.
Katika shule ya Mudasa, kaunti ya Kisumu, mtihani unaendelea. Shughuli hapa zikiendelea kama kawaida katika siku ya pili ya mtihani wa kutathmini masomo katika shule za msingi kote nchini. Mtihani huu ulioanza hapo jana unanuia kutathmini iwapo wanafunzi wanakumbuka yale waliofunzwa mwaka uliopita ili kuunda ratiba itakayofanikisha mtaala wa sasa.
We haven't had challenges because we have our own printer. So we downloaded the papers and we have printed them. So we haven't had an issue as such. And our children are doing the papers. And so far, whatever we have seen them do is not so badly done.
Hata hivyo, baadhi ya shule zimenakili changamoto haswa katika uchapishaji wa karatasi za mitihani, wakuu wa shule wakilalamikia uhaba wa fedha za kuendesha shughuli hiyo. Kwa mujibu wa katibu wa muungano wa shule za kibinafsi nchini Charles Ochome, Wizara ya Elimu ingetafuta mbinu mbadala za kusambaza mitihani hiyo.
There need to be a way where possibly KNEC should be able to send these exams to schools in hard copy, just like KCPE, because it's an assessment and they want to know. So if that cost is turned to schools, I don't know how the public schools will cope with it here.
English paper alone has more than 8 pages to be photocopied, and it's a lot. If you have 100 learners in grade 1, that is a lot for a specific learning area.
Mtihani wa kitaifa wa KCPE na ule wa KCSE unatarajiwa kung'oa nanga mwezi Machi na kukamilika kufikia Aprili tarehe 21. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.